Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche amesema licha ya Tanzania kuwa na utajiri mkubwa wa rasilimali, lakini Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala kimeshindwa kuzitumia kwa ufanisi kuboresha maisha ya wananchi. Akizungumza leo Jumatano Februari 12, 2025 mkoani Simiyu katika hafla fupi ya mapokezi yake akielekea mkoani Mara baada ya kuchaguliwa kushika wadhifa huo Januari 22 mwaka huu, Heche amesema hali ya maisha ya Watanzania bado ni duni. Nanukuu, "Baada ya miaka 63 ya uhuru hakuna mabadiliko makubwa. Chakula ni tatizo, maji ni shida, na mwanamke akijifungua hata mume wake anaingia kwenye msongo wa mawazo, amesema Heche, mwisho wa kunukuu. Ameongeza kuwa Tanzania ina utajiri mkubwa wa dhahabu kutoka Tarime na Singida, Mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama na maziwa makubwa, lakini bado wananchi wanakabiliwa na umaskini wa kupindukia. Namnukuu, "Tunapaswa kuwa nchi inayotoa misaada kwa mataifa mengine, lakini leo watu wetu wanashindwa hata kupata chakula, ameongeza Heche. Pia amewakosoa viongozi wa sasa akisema mawazo yao yamechoka na wanarudia yale yale ya wale waliokuwepo tangu uhuru. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na ziara ya mwanasiasa huyo.
Mtu ambaye haogopi kitu, sio? Pale alipo ana risasi mwilini, sasa utamtisha nini? Atazungumza na wananchi leo saa 10. Wale ambao mnaweza kusikiliza redio msikilize, atatoa mwelekeo wa nchi yetu, na sisi wote tutaunga mkono atakachokisema. Na baada ya hapo, tunataka tubadilishe nchi hii iwe sehemu bora kwa kila mtu kuishi, wewe uweze kupata maisha.